Jeshi la Polisi Mkoa wa Kagera linawashikilia watuhumiwa watatu wakazi wa Wilaya ya Kyerwa kwa tuhuma ya kumuua bibi wa miaka 99 Frazia Rukera, wakimtuhumu kuwa ni mchawi. Kwa mujibu wa Kaimu kamanda wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Kagera Tuntufye Mwakagamba, amesema kuwa watuhumiwa hao watatu ni watoto wa kuzaliwa na marehemu Frazia na kuongeza kuwa alikatwa kichwa, mikono na mguu na kisha kuondoka na viungo hivyo.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Kagera tunawashikilia watuhumiwa watatu kwa matukio ya mauaji. Mtuhumiwa na wa kwanza anaitwa Laurent son of Francis, huyu ni miaka 60, ni mkazi wa kijiji kinaitwa Nyaliburungu, wilaya ya Kyerwa. Mtuhumiwa wa pili anaitwa Alexander son of Francis, huyu ni miaka 53, naye ni Mhaya wa kijiji hicho cha Nyaliburungu. Mtuhumiwa namba 3 anaitwa Agnes daughter of Gideon, huyu ana miaka 70, ni mkazi wa kijiji hicho hicho cha Nyaliburungu. Tuhuma anazotuhumiwa nazo hao watu ni mauaji, kwamba mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 majira ya saa 10 alfajiri huko katika kijiji cha Mkombozi katika wilaya ya Kyerwa, tarafa ya Nkwenda, kuna mama anaitwa Frazia daughter of Rukera, huyu na miaka 99, ni mkulima, alikutwa ameuliwa kwa kukatwakatwa kichwa, mikono yote miwili na mguu wa kulia. Sababu ambazo zimepelekea sisi tukawashikilia watuhumiwa watatu ni kwamba watuhumiwa wote walikuwa wamemtenga huyu bibi kwamba anajihusisha na matukio ya kichawi, kwamba anaroga wanafamilia. Kwa hiyo baada ya matukio hayo tukalazimika kuwashikilia watu kwa ajili ya mahojiano. Aidha, mshtakiwa namba 3 ambaye anaitwa Agnes daughter of Gideon, yeye ni mke wa mmoja kati ya watoto wa huyu marehemu. Yeye kwa kipindi kirefu alikuwa ndio anamhudumia huyu bibi kwa chakula na kadhalika, lakini baadaye akaingia ugomvi kati ya yeye na mume wake. Kwa hiyo akaondoka kwenye familia ile, na wakati anaondoka alisikika akisema kwamba umeniacha, lakini nitafanya kitendo kibaya katika familia hii. Kwa hiyo naye tuko tunamshikilia kwa ajili ya mahojiano. Matukio haya yana ishara ya kishirikina. Kwa sisi kama jeshi la polisi tunatoa wito kwa jamii zote kwamba wasijihusishe na matukio ya kishirikina kama haya. Aidha, msako mkali unaendelea ili tuweze kuwabaini na kuwakamata watuhumiwa wote walioshiriki katika tukio hilo. Hawa watoto ambao tunawashikilia kwa tuhuma za mauaji ya huyu bibi, wao ni watoto wa kuzaliwa na huyu mama. Kama nilivyoeleza kwamba walikuwa wamemtenga, kwa maana kwamba yeye anatuhumiwa kwamba ni mchawi, analoga watoto, analoga wanafamilia. Kwa hiyo sisi katika upelelezi wetu ndo tunaanza na hao, lakini upelelezi unaendelea kuwabaini wahusika wote wa tukio hilo. Tukio hilo walifanya baada ya kuwakatakata, walikata kichwa, walikata mikono miwili na mguu wa kulia. Kwa hiyo sisi katika upelelezi wetu tuko katika mchakato wa kubaini na kupeleleza na kupata hivyo viungo pamoja na watuhumiwa waliofanya tukio hilo.
Tayari marehemu amezikwa au bado?
Marehemu alizikwa siku ile ile baada ya kufanya uchunguzi na daktari.
Kwa hiyo alizikwa bila baadhi ya viungo ambavyo havijapatikana.
Ndio.